Kipekee wa rasilimali maji, usimamizi wa rasilimali hii ya pamoja ya maji ya mto Nile unahitaji umakini, utashi mkubwa, kuaminiana katika kutafuta namna bora ya matumizi yake, ambapo kinyume na hilo kunaweza kusababisha migogoro baina yetu. Katika bara la Afrika tumeona vita na migogoro kadhaa ikijitokeza kutokana na kugombania rasilimali ikiwemo rasilimali maji. Hii imesababisha wengi kujiuliza endapo rasilimali hizi ni laana au ni faida kwa bara letu la Afrika. Tunafahamu dunia nzima inakabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaathiri sekta mbalimbali za kiuchumi na maendeleo ya nchi za bonde la mto Nile. Hivyo kuna haja ya nchi zote za bonde la mto Nile kuwa makini katika kukabiliana na changamoto zitokana na mabadiliko ya tabia nchi ili kuhakikisha hayaathiri maendeleo ya bonde letu. Ili bonde la mto Nile liendelee kuwa salama, ni muhimu nchi zetu zijizatiti katika kulinda vyanzo vya maji vinavyochangia uhai wa mto Nile. Pamoja na haya yote, naendelea kusisitiza kuwa ushirikiano ndiyo njia bora zaidi katika kusimamia kwa amani rasilimali zetu za maji.
Hii ni rasilimali muhimu sana. Niwaombe sana viongozi wenzangu, niwaombe sana viongozi, tutumie taaluma zetu, tutumie maarifa yetu katika kuhakikisha rasilimali hii ya bonde la mto Nile linatunufaisha sisi nchi wanachama pamoja na ustawi wa maendeleo ya wananchi wetu. Hili ni jambo kubwa sana. Na hapa naomba ninukuu maneno ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye aliwahi kuyasema, ukitaka kufika haraka nenda piki yako, lakini ukitaka kufika mbali twende pamoja. Niwaombe sana wananchi wanachama, twende pamoja katika kuimarisha taasisi yetu ya NBI.